Kanisa sio pahali ya kuja kuongea siasa.
Sababu wanasiasa ni spoiler.
Kuna haja warudi na ile walikuja naye, wacha watoe.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mobali na nga
It's about to go down.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Hiyo mambo ya government msiingie sana nyinyi.
Sasa we Bishop, najua umesema na ni hiyo ndio mimi napenda hiyo, napenda sana.
Government kama saa hizi wameanza kuchora ya 2027.
Saa hizi mnaambiwa mambo ya GMO. GMO Mexico wamekataa mambo ya GMO. Maanake walifanya exercise, wanaume karibu 500 kule Mexico walimea matiti.
No, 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 no.
Kwa kula hiyo GMO na wanawake wakamea ndevu.
What?
Mambo ya GMO naye tumekataa.
Usiogope. Usiogope.
Ikiwa mtakula hiyo GMO, wanawake watamea ndevu na wanawake watamea matiti.
Ndio inanikula akili.
Wamechora tayari. We mwenye watu wengi utapewa kiti fulani.
Kanisa sio pahali ya kuja kuongea siasa. Si ni kweli? So hiyo mimi napenda sana.
Kwa hivyo wale mtakuwa wahubiri, usijigize kwa wanasiasa. Sababu wanasiasa ni spoiler. Ni maagent wanaotumika. Uliona walikuwa wamekaa wakasema ati wahubiri tutatahiriwa tena, ati sijui katiba ya Mungatana, takataka, stupid person.
Lakini natupa tupa macho naona wanasiasa wamejaa.
Gai.
Hujui hiyo?
Yes.
Ti-itherũ twĩ mũrata.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Ũtahana tarĩ angĩ.
Kwaria nĩ ngwaria.
Na kupiga risasi mama yako atalia.
Kuna haja warudi na ile walikuja naye, wacha watoe. Ama mwasemaje jameni? Si ni namna hiyo? Wakuje walete kila mtu tusikie atoe yake. Ataenda kuongea siasa pale nje. Ama ni namna gani?
Kaya, kwani huyu amerudi hapa?
Mkuje mnajijua jameni.
A few moments later.
Okay.
Ti-itherũ twĩ mũrata.
Kwaria nĩ ngwaria. Kwaria nĩ ngwaria.
Ũtahana tarĩ angĩ.
Kwaria nĩ ngwaria.
Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nowe mũtũhoeri. Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua o mũthenya twe eto cia mũtino kana kĩ.
Baba tapika maandamano.
Alafu you have no ideas. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja.
Wewe wacha kujifanya deputy ya Jesus Christ.
What?
Tumewasamehe.
Mimi nilisema weka Ruto, weka Mende. Nitapigia nini?
Kenyans be careful.
Of course, myself and the people of the mountain were very happy with the stand Kalonzo Musyoka took during the impeachment to stand with me.
Na wacha nikwambie, sifichi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako.
Will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time.
This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka.
And our people are normally very grateful people. They remember good deeds.
It looks like we are singing the same language of national unity.
We have listened to what Kalonzo is saying, and we like what he is saying.
Kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila.
Ati anasema Raila Odinga must fall.
Mtu akikosoa Raila Odinga ati huyo mtu ni mbaya, ati huyo mtu sio Mkenya.
Kama wamejama wanaweza basi.
Kwani Raila kuna mtu analisha hapa?
Your Excellency, forgive me.
Huyu jamaa kwanza sio Mkenya.
Allah.
This is the only country that someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi alafu anaombea viongozi mabaya. We will come for you, my friend.
Anasimama na Ruto.
Kukuja kuthreaten hapa ati watu wakiongea maneno ya media ati sisi tuko kwa ground.
Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground.
Nataka kuuliza huyu mtu kutoka Yemen anaitwa Joho. Hapa ni wapi? Hapa si tuko kwa ground. Na ni Embakasi.
Let me tell you why I have decided to respond to you.
Enda waambie ule jamaa ametoka Yemen. Aenda asaidie watu wa Mombasa, waache kuuza mihadarati, waache kukufa, waache kukaa bila kazi. Amekuwa governor kwa miaka 10. Amefanyia nini watu wa Mombasa?
Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama umezama ni wewe my friend, Kenya inasonga.
Kuja hapa kuthreaten watu. My friend.
Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice.
Wale watu wamezunguka Ruto sio wa Kenya. Ametoka Somalia.
Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
Pia anasimama akiona Ruto eti anasema eti public sijui participation iondolewe. Inaondolewe ndio iliweka hapo kwa constitution.
Mdomo ni yangu.
Wenda kwanza usaidie watu wa huko sijui Suneka huko uwasaidie kwanza.
Bana, mdomo ni yangu. Siasa ni yangu.
Wewe mwenyewe ulishindwa kukaa kwenye Somalia ukakuja refugee hapa Kenya. Unakuja kutulecture.
Nasikia vibaya sana kwa sababu Rais Ruto aliingia. Rais Ruto anasema alikuwa anauza kuku na mayai ili alimishwe. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajua shida. Ni mtu ambaye anajua shida, na kama anajua shida, mbona hatatui shida ya wananchi ya Kenya? Mbona amesahau
mtu kama Rigathi?
Zakayo eh? Zakayo eh? Zakayo must. Zakayo must. Zakayo must. Mlima washaamua. Saizi mlima ni slippery. Anajaribu kurudi kule lake. Pale kwa lake you will drown. Pale kwa lake you will. Mlima tumesema imefanya nini? Mlima imefanya nini? Anajaribu kurudi wapi? Anataka kurudi wapi? Lake tumesema akidrown, heri apande mlima bado ataonekana. Lake akizama ataonekana kweli? Ataonekana kweli?
I want to tell you my brother Gachagua, hata kama umeumizwa na umefanyiwa madhambi 100%, we give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa.
Allah.
Ama Ni sisi tu ama
musitishwe. we are the majority. We are the people. We are there.
The reason why every bad thing is happening is because we have bad leadership in this country.
Musitishwe. Kenya wasitishwe, tunataka amani.
Aende. Yes. Nasikia kama naweza enda kukaa kwa mwezi.